William Samoei Ruto. And I want to tell the people of Kenya where the problem is. Wakati tulichagua William Samoei Ruto ambaye ni kiongozi alichaguliwa Wakenya wote ama Wakenya wengi, tulikubaliana kwamba tutahakikisha kwamba kuna usalama wa wananchi wa Kenya. I want to ask my party leader, my president William Samoei Ruto, hakikisha kwamba wale watu ambao waliingia kwa serikali yako wanataka kutuharibia jina au watu unaweza wang'oa katika ndani ya serikali. We are so many people who supported the UDA. We are so many people who supported the government. We are here, we want jobs. Kama mtu ako kwa serikali mwenye astahili kufanya kazi atoke, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu kwa serikali ambao wanataka kuhusishwa na mambo na dawa za kulevya. We don't want to destroy the Republic of Kenya or the young people of this country, the so-called Gen Zs, with the drugs from the people. Kwa hivyo nataka tuwaulize wale viongozi ambao mnataka kuingia katika uuzaji wa dawa za kulevya, mnauzia vijana, tafadhali enda uzie jamii yako, enda uzie familia yako, wachana wa Kenya tafadhali. We kaa na kazi ambayo ulipewa, tafuta pesa ya haki, wacha kutafuta dawa za kulevya za kuharibu wa Kenya. I want to ask the president, tafadhali kanikuwa mkali na simama na sheria za Kenya. We have enough laws in this country ambazo zinalinda sheria, zinalinda mambo ya trafficking in this country. Nataka ifuatiliwe. Nikimalizia.